Mapema leo jeshi la polisi limefika ofisi ya makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo yenye ofisi zake Mikocheni kuzuia mkutano wa katibu mkuu pamoja na waandishi wa habari ambao ulitarajiwa ufanyike leo tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2025 saa 5:30.
Huyu amesema mwandishi. Mmemrekodi mwandishi aliyesema?
Jeshi hilo limezingira ofisi hizo za chama na kuzuia watu kuto kuingia ndani licha tu ya kuweza kuruhusu watu kutoka nje. Lakini pamoja na hayo hawakuweza kutoa sababu zozote za msingi za kuweza kuzuia
Hashtag stronger together. Hashtag stronger together.
Muhimu sana.
mkutano huo wa waandishi wa habari. Picha na matukio yanayoonekana jeshi la polisi likiweza kuzuia barabara, kufunga barabara eneo hilo, na waandishi wa habari ambao walikuwa wameshafika eneo la tukio wakiweza kutoka kuweza kurejea kwenye ofisi zao. Lakini pamoja na hayo umeonekana jeshi la polisi wakiwa wamevalia vilemba na silaha za moto nje ya ofisi za makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hali ambayo imeweza kuzua taharuki kwa baadhi ya wakazi pamoja na wafanyakazi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Ule mlango ulikuwa saa 4:30. Hii Kwa hiyo ili kuficha ile umbo la ndani, sisi kuficha ule ndani ili kuua ile hoja yake. Kwa mimi sijui kama kuna ofisi ya mwenyekiti pale makao makuu, nataka kumkabidhi hili jengo kwa lote ni ofisi ya mwenyekiti, iko chini ya mwenyekiti.
Mali yake.
Kwa hiyo kuwa hiyo hoja ya kisiasa ile,
Moja kwa moja akiingia kwenye ofisi lazima aje atulie.
mimi ninachofikiria kwa sababu hapa ndani ya jengo.
Na huyu ni askari wa jeshi la polisi ambaye amevalia kilemba akiwa ameshika silaha ya moto kuhakikisha anazidi kuimarisha ulinzi eneo hilo. Na kama unavyoona kwenye picha hiyo, yuko mmoja wa wafanyakazi ambaye alikuwa anaingia na akazuiliwa.